Nao ni time ya udaku udakuzi kutokea hapa The Weekend. I got the name LATTY.
Sasa hivi imeongezeka X Entertainment. Ile ni Petty X Money ama ni nini?
Sasa wanataka niongee afu ni siku ya kufanya vitu vyangu mimi sitaongea. Kwa hiyo wewe lisome kama unavyolisoma, lakini ipo ni siku ambayo mimi nitaongea rasmi ndio utajua nini maana yake.
Watu wameona sasa ukiwa unaposti X, X Entertainment, X Entertainment. Unaanzisha record label yako ama unaanzisha entertainment house yako?
Ni sawa, vitu vyote hivyo vina majibu yake, yani kuna siku ambapo ni vina majibu yake, lakini leo nikivijibu utanifanya nivielezee sana, afu nisikutakiwa nikuvielezea ni kabla muda wake.
Picha ya Nuh Mziwanda na Mo Dewji alipiga mtu mzima Petit Man.
Ni kweli.
Ilikuwaje ile moment mpaka mkakutana na Mo Dewji? Kuna watu mtaani wanawish tu kukutana naye, angalau wapige naye tu picha na vitu vingine. Nataka mniambie ilikuwaje wakati wa ile picha, lakini kuliongeleka kidogo maongezi yanayohusiana na swala la burudani ama ni nini?
Ni Mo Dewji ni kaka yetu, Mo Dewji ni kipenzi cha wengi, umeona? Mo Dewji ni mtu ambaye ana mchango wake pale Simba. Kwa hiyo obvious kwa maisha yake tu reality lazima anakuwa na mapenzi ya ukweli na watu. Kwa hiyo ni mtu poa kabisa, tumemtafuta, ametusikiliza na vitu vimeenda poa.
Ulikuwa unamsimamia Billnass, tukamuona mjini akaenda Country Boy, watu wakamuelewa sana, then ukapewa Jolie the same, tumeona pia kwa Moni the same. Nao tunaona unampushi sana Nuh Mziwanda.
Nuh ni msanii ambaye nilishaanza ni kufanya naye kazi mwanzo, lakini kuna matatizo yalitokea tu, kama ni binadamu hamwezi ni mkakani bila ni kukosana, kama ni vikombe tu vinagongana ndio kwa binadamu. Lakini ni baadaye alijua makosa yake na akanitafuta, tukakaa chini, tumeongea, tumerudi tena kufanya business kimikataba zaidi, umeona. Kwa hiyo ni kila kitu ni kukopoa. Binadamu tunakosana na vitu ni vinaisha na maisha mengine yanaendelea.
Umejitoa Rooftop Entertainment, sasa hivi unafanya kazi zako kama X Entertainment.
Yeah. Yeah.
So itadili na wasanii ambao mmoja hapo ni Nuh Mziwanda.
Yep.
Jolie pia atakuja kwenye X Entertainment.
Yupo tayari.
Kuna plani ya kumtoa Country Boy kuja kufanya naye kazi?
No.
Okay, but kama ulisafiri na binti yako, ukamwacha apande ngazi ya umeme. Alitamka mama. Baba ukawa unacheka. Watu wanasema vitu kama vile ni hatari, lakini kwa nini ulithubutu kwa mtoto wako?
Ni kwa sababu vitu kama vile watu wetu wanatakiwa wavijue, wavizoee. Umeona? Kwa hiyo mimi Taraji nimetua naye Dubai ni usiku, alikuwa amelala mpaka tunashuka na nagonga passport ni nimbeba tu hivi, alikuwa ni amelala. Kwa hiyo hajashuhudia zile ngazi. Asubuhi tulipoamka ni kwenda mall, ndio tukazipanda zile ngazi, ndio matokeo ni yale matokeo nimeyaona kama mlivyoona nyinyi. Ilitokea tu nikaa namrekodi. Matukio mengi ya mtoto wangu nakuwa simpangi, ila nakuwa niko kwenye attention ya kumrekodi. Kwa hiyo sijui yeye akionaga mimi namrekodi basi anafanya ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wacheke na nini, kitu kama hicho. Lakini mimi nadhani ni ngazi watu wetu wanatakiwa wavijue vitu kama vile.
Taraji unamwandaa kuja kuwa nani?
Mimi Taraji na mwandani kuja kuwa mtu tofauti sana. Nisitaki adili na mambo ya muziki, si mambo ya misi, si mambo ya nini. Nataka awe
Akifanya mziki anakuwa kama baba yake mdogo. Mamisi ni kama bibi yake ambaye ni Wema Sepetu. Ya, utaki kwa nini afanye hivyo vitu vyote wakati watu wako wa karibu wanavifanya?
Sijasema kwamba ni sitaki, ila ni vitu ambavyo yani natamani mtu wangu asije kuvifanya, lakini kama ni kipaji chake ni mziki au ni kipaji chake ni sanaa, siwezi nikamzuia kwa sababu ni kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Umeona? Yeah.
Kuna block zinasemekana zimepita katikati hapa.
Za
Wewe na mzazi mwenzako mke wako Esma, baada ya kurudiana hivi karibuni watu wamewasearch, wameona kama mmeblokiana hivi.
mimi ningependa sana mimi niwaulize kwanza hao RJ the DJ. Umesikia? Mimi ningependa niwaulize kwanza hao watu kabla ya kuzungumzia hizo ni block, kwa sababu mimi sijawahi ni kumfollow Esma wala Esma yeye hajawahi ni kunifollow mimi.
Tunaulizwa sasa, hao watu mnaulizwa.
Umeona? Sasa nimeshangaa leo habari zinatembea kwamba bwana sijui nimemunfollow. Sasa mimi sijaelewa nimemunfollow hiyo kivipi? Kwa sababu kumfollow sijawahi na yeye wala hajawahi kunifollow. Sasa nimunfollow vipi? Unajua maneno ya mitandao ni hapo tu. Kwenye mitandao washazoea watu ni kila siku muonekane wote, muonekane picha wote, muonekane nini. Sometimes watu wengine labda tumemwona kubadilika ni kidogo, mahusiano yetu yawe tofauti kidogo, umeona? Kwa hiyo vitu ni kama hivyo ndio vinatia watu wengi wasiwasi, lakini mimi sina tatizo na Esma, tuko poa kabisa. Yeah.
Maswali ya mawili kwangu ya mwisho. Swali la kwanza. Tunaanza la kwanza hilo.
Jay-Z alisema rangi ya suti yake ni mauve. Mauve ya kwako.
Mimi hii yani rangi ya suti yangu niliyovaa ni rangi ambayo yani imepooza, ni classic color. Umeona?
Inaitwaje hiyo classic color?
Mimi sijui inaitwaje. Ukianza ni kuniuliza ni rangi ya suti inaitwaje, mimi najua ni kama ni kaki na kataa. Inakuja sijui kama ni kwenye ugrey fulani na kataa. Yaani si inakuja kama ni gold na kataa.